Bana, mambo ni mazito kweli kweli. Hilo unalolishuhudia hapo ni basi ambalo Rivers United imelitumia kufika uwanjani kwa ajili ya mazoezi yao ya mwisho kabla ya mechi yao ya Yanga dhidi ya Rivers United. Sasa klabu ya soka ya Rivers United kupitia ukurasa wao rasmi wa Twitter wametoa taarifa ya madai ya basi lao kupuliziwa kemikali inayodhaniwa kuwa ni sumu pamoja na kuibiwa fedha zilizoachwa humo wakati wakiwa ndani ya uwanja kwa mazoezi usiku huu, ikiwa inakaribia masaa 24 kabla ya mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika raundi ya pili ndani ya Dar es Salaam. Basi la Rivers United limevamiwa na vitu vyenye thamani ya maelfu ya dola za Kimarekani vimeibiwa. Mambo ni mazito, na hayo yamegunduliwa baada ya timu kumaliza mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wake dhidi ya Yanga ya Tanzania. Ndipo ilipojulikana kuwa basi la timu limeingiliwa na kupuliziwa kemikali ya sumu pamoja na kuibiwa zaidi ya dola 5250 ambazo kwa pesa ya Kitanzania inakuja kama milioni 13 na ushehe. Waliokuwepo kushuhudia tukio hilo ni pamoja na mratibu mkuu wa CAF Ali Nwebe kutoka Uganda na mkuu wa idara ya ulinzi wa CAF Jamili Bawalagana Mpagi kutoka Uganda, ambaye ndiye amethibitisha kuwa kemikali iliyopulizwa ndani ya basi la Rivers ni sumu. Rivers United imeiandikia CAF na inasubiri kuchukuliwa kwa hatua zaidi. Endelea kubaki nasi, tunaendelea kufuatilia nini ambacho kinaendelea ili kukujulisha usahihi na ukweli na undani wa tukio hili. Hatua za CAF ndizo ambazo zinasubiriwa sasa, na moja kwa moja Rivers, kama ni kweli tukio hili limetendeka, pengine mchezo wao dhidi ya Yanga ukaahirishwa, kwa maana sumu si kitu cha mchezo mchezo, lakini pia pengine uchunguzi ukaanza mara moja endapo watabainika ambao wametenda kitendo hiki, kama itakuwa ni klabu ambayo wanaenda kuchuana nayo, pengine ikaleta madhara zaidi, lakini hatuna shaka kwa sababu kama iliwezekana wapigwe kipigo akiwa nyumbani kwao Nigeria, iweje leo walipofika Tanzania waweze kuwekewa kemikali na klabu husika? Huu wengi wanadhania kwamba pengine ni mpango wa Rivers wenyewe kukwepa kusulubiwa dimbani kwa Mkapa. Hayo ni maneno ambayo yapo kwenye comment nyingi baada ya habari hizi kuenea. Hakikisha unaungana nasi ili upate kujua mengi yanayoendelea.